Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin ash-shakirin. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa anfa'na bil ghufran wa fiqna lil lisan wa ma'na lil iman. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina kashfa kurabina wa sana wa kafarata li sayyi'atina wa sayyi'atina fi a'malina wa barakata fi arzaqina wa sihhatan fi akhlaqina wa nawla min basairana wa sasam kalaka mashfi bihi mardana wa fi bihi mubtalana warham bi mautana wa ahyana tabina makalena jal hujjata hujjata alaina shahada shahada alaina وانظر ما مدخله إلينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم والحمد لله على كل حال. Darsa yetu hii ni ya Ramadhani ya dhuhuri. Leo ndo siku tutaifunga darasa hili. Leo ndo tutaifunga darasa hili inshallah taala mpaka mwakani tukiwa hai mzima. Kufunga darasa ni kupata kuomba dua na kuombea Mungu amwati zetu waliotangulia na kujiombea Mungu sisi. Wala kufunga darasa hakumaanishi kwa kuwa basi itakuwa kesho ni Idi. Sisi si kama wale wengine husema Idi hata wakati haujafika. Leo magharibi inshallah utaangalia mwezi, ikiwa umeonekana basi inshallah kesho tutarajia itakuwa ni Idi. Ikiwa hukuonekana basi tutatimiza kama namna tulivyotimiza Shabani. Shabani tumetimiza 30 na hii tutatimiza ikiwa umeonekana kesho ni Idi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Fungeni kwa kuona mwezi na mfungue kwa kuona mwezi, na mkiona kuna mawingu timizeni 30. Lakini darasa tumefunga leo, ikiwa kesho ni Idi darasa tumefunga, na ikiwa kesho ni Ramadhani pia darasa itakuwa leo tushafunga, kesho itakuwa tuna darasa. Darasa yetu hili tueleza khulasa wake. Hili ni darasa ambayo tunaelezwa Qasasul Anbiya au Qasasul Quran. Tunaelezwa viswa, tueleza viswa vya mitume na viswa vilioko katika Qurani. Kila kisa tunakitoa basi kiko katika Qurani, na tutaelezewa tarehe. Na katika mwaka huu tarehe tumeweza kuelezewa wake za mtume wote, tumeelezewa kwa tafsiri mwanzo mpaka mwisho na miaka yao na walipoolewa, na bado leo kutakuwa kuna taarifa fulani ya wake za mtume. Na darasa hizi pia zitakuwa kunao CD zake za kuona na za kusikiza. Ukitaka kuona utapata na ukitaka kusikiza utapata. Si darasa hili tu, kuna na darasa nyingine ambayo twafanya katika msikiti wa Quba, pia nayo CD zake pia ziko. Darasa msikiti wa Quba ambayo ni darasa ya maudhui. Tumeanza kueleza mambo ya sihri darasa ya Quba, kisha tueleza habari ya nikaha, mambo ya nikaha, tuelezwa habari ya hasad, habari ya dengi, madhambi na kila kitu kuelezwa. Darasa hili maudhui yake yote ambayo kulingana na Ramadhani hili tuliweza kueleza maudhui 13. Tueleza maudhui 13. Maudhui ya kwanza ambayo tulichukua siku mbili kueleza somo ya Ramadhani. Tukaeleza aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tukaeleza habari ya Ramadhani na hukumu zake na sheria zake. Kisha baadaye tarehe 3 tukaanza kueleza Nabii Adam. Nabii Adam tumeeleza tarehe yake na tukachukua muda mrefu sana, karibu siku 6 tumeeleza Nabii Adam toka kuumbwa mpaka kuingia peponi mpaka kutoka mpaka kushuka katika ardhi. Baada yake tukamweleza Ibilisi tarehe yake, Ibilisi historia yake toka alipoumbwa na namna alivyopoteza watu na viswa vyake. Kisha siku mbili tukamweleza nyoka, historia ya nyoka namna gani, na tukasema kwa nini tukamweleza nyoka? Kwa sababu nyoka ndiyo alimmiza Ibilisi, ndio akamtia peponi, akaenda akapoteza Nabii Adam. Kisha baada yake tukaeleza ashabul ukhdud, Watu wa shimo, tukaeleza siku tatu. Mwenyezi Mungu katika Suratul Buruj alipotuambia wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Kuna watu waitwa watu wa shimo. Huyu alikuwa ni mfalme. Kwa ufupi, hatuwezi tena kueleza kisa chake kwa sababu tutakaporudia, ukitaka utaipata CD. Lakini alikuwa ni mfalme, alikuwa na mganga wake, akamwambia mganga kwa maisha kwa mtu mzima, niletee mtoto mdogo nimfundishe kazi yangu ya uganga. Mfalme akamwangalia mtoto mwenye akili akiitwa Abdullah bin Thamir, akampelekea ili afundishwe uganga. Lakini mtoto akaathirika sana, akawa yeye akipita kuna padri mmoja wasoma, kile kisomo chake kikamwathiri yule mtoto, akawa akienda akimsikiza, ikawa huchelewa kwenda nyumbani na huchelewa kwenda kwa mganga. Akichelewa kwa mganga, mganga mchapa, na akichelewa nyumbani, nyumbani pia mchapa. Akamwambia yule mwalimu padri, sasa nifanye nini? Mimi nikitoka nyumbani ukaenda nikakusikiza wewe, nikienda kwa mganga uchapa, nikirudi kwa mganga ukaenda nikakusikiza wewe, nikirudi nyumbani uchapa, ufanye nini? Ule mwalimu akamwambia, mimi nitakupa maarifa. Wewe ukichelewa kwa mganga, mwambie mganga nimecheleweshwa nyumbani kuwa na kazi. Na ukichelewa nyumbani, mwambie mganga alinipa kazi nyingi ndio nimechelewa. Basi akawatumia namna hiyo. Siku hiyo akataka kujua huyu mganga na huyu padri kweli nani. Akaja akatokea nyoka sato mkubwa, yani amelala katikati ya barabara, amelala katikati ya barabara. Watu wamekuwa hawawezi tena kupita ile njia, na njia ni hiyo tu, na watu waogopa hata kukaribia nyoka. Ajua nyoka tisha, maana nyoka mwenyewe ndio ni joka kubwa, huwezi hata kupiga, mkali. Maana nyoka hukua, nyoka za kuwa mpaka akafika mpaka dhiraa 30, nyoka za kufika hizi 30, rula 30 hizi. Nyoka lenyewe ni kubwa. Nyoka aweza kumiza binadamu mzima, aweza kukumiza. Hebu fikiria tumbo kubwa namna gani la kumiza binadamu mzima. Ule mtoto akatupa jiwe, akasema hili jiwe wata nimuombe Mwenyezi Mungu. Akamwambia, ya Rabbi, nakuomba ikiwa jambo la huyu padri walipenda zaidi kushinda jambo la huyu mganga, naomba hili jiwe nikimpiga unyoka afe. Akachukua lile jiwe akaanza akampiga nalo, akasema ya Rabbi, ikiwa jambo la padri walipenda zaidi kushinda la mganga, basi naomba hili jiwe limuue nyoka. Akaanza akafanya nini? Akampiga ule nyoka akafa, kwa jiwe moja tu akafa. Jamaa akaanza akapita katika ile njia. Watu wakaona huyu mtoto ni mkubwa, huyu ana daraja kwa Abdullah bin Thamir. Sasa Mwenyezi Mungu akamjalia akampa kipawa kubwa kikubwa sana kuwapoza wagonjwa. Wakawa wagonjwa na zake wapoza kila mgonjwa mara zote, malanga, tongo, kila maradhi waponza. Akaenda kumwelezea yule padre, akamwambia leo nimepita mahali nikachukua jiwe, kuna nyoka mkubwa ameziba barabara, nikasema ikiwa jambo lako alipenda zaidi, basi naomba ili jiwe limuue nyoka, na nyoka amekufa. Hao ni padre akamwambia, wewe utakuwa mtoto mkubwa sana wewe. Leo unaonyesha una daraja umepata, lakini hiyo daraja yako utaipata mpaka upate mitihani. Kitu nakuhusia mwanangu, usinitaje kokote, sitaki kutajwa jina langu. Ukipata mitihani yote nyamaza. Mtoto akapopoza wagonjwa, ikaa nyumbani kwake ni foleni, watu wagonjwa, uombea Mungu tu. Mpaka ule kijana cha yake yule mfalme alikuwa ni tongo, akasikia mtoto wapoza wagonjwa, akamwendea akamwambia, nimekuja nataka unipoze mimi. Akamwambia mwanzo, afwan, mimi sipozi mtu, apozao ni Mwenyezi Mungu. Basi nataka unipoze lakini tukamwamini Mwenyezi Mungu. Muamini Mwenyezi Mungu, basi mimi nitakuombea dua utapoa. Ule akasema nimemwamini. Tukua zawadi, kama sitaki zawadi zako. Shida yako kama mimi sioni. Ule mtoto akaomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Rabbi, huyo Mwenyezi Mungu mrudishie macho yake. Sasa hapo yule tongo ameletwa kwa mkono, akirudi amerudi naye mzima. Akaenda kwa mfalme. Mfalme akamwona, basi kwa tongo wewe, mbona umeona? Akamwambia mimi nimeombea dua na mtoto. Mtoto gani? Akamwambia mtoto fulani. Ule mfalme akamwita yule mtoto. Akamwambia wewe Abdullah bin Thamir, wewe umekuwa watu? Akamwambia sikuwa zimepozewa ni Mungu.
Idha maridtu fahuwa yashfini, Mungu ndio apozao. Hizi dawa ni sababu tu na madaktari, lakini Mungu akuandikia dawa utapona. Wangapi walikwenda India akafa huko India, walikwenda Moshi huko wakasema na Moshi hakurudi tena. Ile afya ni Mwenyezi Mungu tu, Mungu akujalia kupona poa tu. Dawa sasa ni watu hunywa tu basi, lakini siku hata mtu ukila dawa ndio utapoa. Akamwambia ule mfalme, akamwambia wewe wapozako? Kwamba la, apozao ni Mungu. Kwa ni uchawi wako? Kwamba la, si uchawi, ni Mwenyezi Mungu. Akamwambia, akaitwa yule Ibn Ammi yake ambaye ni Tongo, akamwambia wewe nani alikupoza? Akamwambia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mimi ndio Mungu. Akamwambia la, wewe na mimi Mungu wetu ni Allah. Rudi katika dini yako. Watu ni mfalme alisema ni Mungu. Alipokataa hapo hapo akafanya nini? Yule mfalme akaamua ule msumeno, ule kijana chami yake akaambia, kama utakurudi tutakukata pande mbili wewe. Kama mimi sirudi nyuma. Akawekwa mahali akakatwa yule kijana chami yake. Mfalme akamkata ndugu yake kwa msumeno na mpaka pande mbili zikakatika. Akamwambia yule mtoto alikufundisha nani mambo haya? Akamwambia lazima useme. Akamwambia ni padri. Akaitwa padri. Akamwambia wewe ndio umemharibu mtoto, rudi katika dini yangu. Akamwambia mimi siwezi kurudi. Akamwambia sasa utakatwa naye. Ule padri naye akakatwa kwa msumeno pande mbili. Ule mfalme akaona huyu mtoto, ngoja ni unajua watoto mara moja kwa danganya danganya hata nimtishe, akampeleka katika jabali ili na maskari, akamwambia kirudi nyuma huyu basi mwatena. Kikataa akishika dini yake, mtupeni kwenye jabali juu mpaka chini amalizike. Ule mtoto akafika juu ya jabali, sema Allahumma kfini bima shita, Mungu tosheleze unavyotaka. Jabali ikatetemeka, wale maskari wakafa wote. Mtoto shujaa akamwambia mfalme kwamba amekuja tena. Mfalme akakuwa maskari akamwambia tupeni kwenye kidao, nendeni katikati ya bahari. Akirudi nyuma mwatena, akishika dini yake mtoseni katika bahari. Akatukuliwa, alipofika katika bahari sema Allahumma kfini bima shita. Aliposema dua hili tu, ile kidao kilizama, wote maskari wakafa, akabakia yeye. Mfalme akasema huyu sura anavyofanya halipati, ngoja bwana. Ule mtoto kama usijisumbue, atakuniua mimi. Ngoja nikufundishe namna kuniua. Tukua chembe changu na ukusanye watu wote, kisha useme bismillah rabbil ghulam, bismillah rabbil ghulam, bismillah rabbil ghulam. Ukisema hivyo utaniua tu. Ule mfalme akakusanya watu wake wote. Akaona sasa mtamu, akachukua chembe, bismillah rabbil ghulam, akamrushia nacho ule mtoto, chembe kikampata baina sikio lake na kito lake. Hapo hapo mtoto akaanguka, akashika ule kile chembe namna ile, akaanguka akafa. Yule mfalme ana labda akimwa mtoto ndo atakuwa na usalama, watu wote pale, wengine wanasema ni 77, wengine wanasema ni 12,000, wengine wanasema ni 72,000, wote akasema amanna bi rabbil ghulam, sote tumemwamini Mungu wa mtoto. Yaani mtoto akakubali afe yeye, lakini watu wasilimu. Akajitolea namna hiyo, akajitega yeye bomu ili watu wasilimu. Watu wakasilimu. Ule mfalme akakasirika, mawaziri wake akamwambia leo leo ni hili hili sasa. Akaamua lifukuliwe sufuria kubwa, ikafukuliwa shimo mwanzo, shimo katika ukhdud, yani shimo lilikuwa refu, likatiwa kuni ile shimo, kisha ikawasha moto. Wakaanza tena, kila anayemwamini Mwenyezi Mungu atiwe ndani, asimwamini Mwenyezi Mungu hatiwi. Basi watu wakatiwa, watu wote na imani, mpaka akafika mwanamke na watoto wake, na watoto watatu, na mmoja amembandika kwenye maungo yake, mmoja amembandika na mmoja mkubwa, mmoja katikati. Ule mwanamke na mume wake akamwambia jirudini nyuma, akamwambia si haturudi. Ule mfalme akamwambia mwanamke, mtoto wako ataingia motoni, akamwambia mtie. Akatoa mtoto wa kwanza, akatoa mtoto wa pili, akatoa mume wake, akamwambia mtoto wako mchanga mtamtia. Ule mama akasema, mtoto wangu mchanga kuingia huyo, akarudi nyuma. Ule mtoto Mwenyezi Mungu akamtamsha, akamwambia kai wala tatakasi, ingia wala usirudi nyuma. Ule mama akaingia na mtoto wake, akachomwa kwenye kuni namna hiyo. Basi kisa hicho tumekieleza kwa urefu, kisha tukaeleza ashabu fil, watu wa ndovu. Mwenyezi Mungu alioteremsha, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kuna jeshi kubwa ambao jeshi lenyewe liliamua kwenda kuivunda Al-Kaaba kwa wivu tu na hasad.
Lilitoka sehemu za Yemen, asiliani Mahabasha wao Najashi, asiliani na Najashi, akamtuma Abraha. Abraha akatoka na jeshi tena, akatoka na ndovu karibu 12 kwenda kuivunda katika kuivunda Al-Kaaba. Lakini Mwenyezi Mungu asema, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, je, ukuona namna gani Mwenyezi Mungu alipofanya watu wa ndovu? Alam yajal kaidahum fi tadlil, je, hakujalia vitimbi vao katika upotevu? Warsala alaihim tayran ababil, Mwenyezi Mungu akawaletea ndege mapote mapote, tarmihim bihijaratin min sijil, huatilia kutokana na zijiwe ambazo kama za udongo zilizokaushwa. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, akawa kama majani yaloliwa. Wakaja ndege na zijiwe zitatu, kimoja katika mguuni na mguuni na mdomoni, na kila kijiwe kinaandikwa jina, na wale ndege humtafuta wale mwenye jina wakamrushia nacho. Yaani kila kijiwe kama rasasi, zijiwe zidogo tu, kama mfano wa dengu namna hii, hukuzingia wapi fulani akakurushia nacho, wapi fulani akakurushia nacho, akikurushia rasasi tena hawakosi. Ndege wana bahati kweli kweli hao. Kisha kukurushia cha kwenye utosi itatoka kwenye tupu yako kama vile kama rasasi, haina tofauti. Jeshi lote likamalizika lile, na wale ndovu wote wakapigwa na zijiwe zao pia, isipokuwa ule ndovu mmoja akiitwa Mahmud, ndovu mkubwa huyu ndio kijiwe hakupigwa kwa sababu huyo alikataa kwenda kuivunda. Ndovu mwenyewe alisikia vibaya kwenda kuivunda Kaaba. Tena hapo kwa karibu ya kuzaliwa Mtume, kila siku 50 ndio alizaliwa Mtume hapo. Watu kama akaangamizwa na Abraha pia akaangamizwa. Kisha tukaeleza ashabu janna, kuna watu wa shamba, kuna baba mmoja alikuwa na shamba lake sehemu za wapi? Sehemu za Sanaa, na hilo shamba liko mpaka leo. Baba kama huyu alikuwa akifanya mambo ya khairat siku zote, wakati wa kuvuna akikusanya maskini akiwapa yale mavuno ya shamba. Alipokuwa mgonjwa akawahusia watoto wake, akaambia mimi nafa, lakini nyinyi mfanye kama ninavyofanya mimi. Siku ya kuvuna mwape maskini kinachoanguka chini, kinachokatika, mwatolee fungu maalum. Babao alipokufa ndo Mwenyezi Mungu akasema kisa chao katika Suratul Qalam aya ya 17, inna balawnahum kama balawna ashabal janna id aqsamu la yasrimunna musbihin, sisi tumejaribu wao kama namna tuliwajaribu watu wa shamba wakati walipoapa kwamba wao watalikata wakiingiliwa na asubuhi. Tena wala yastathnun, wala hawasemi insha Allah, wala hawasemi Mwenyezi Mungu akituwezesha. Baba akifanya khairati, Mwenyezi Mungu akamtilia baraka katika shamba lake, zile sadakati zake, zile zaka zake akamtilia baraka. Watoto akasema la, baba, unajua tena watoto wa siku hizi watoto wana fikra zao, wewe una mawazo yako na watoto wako na mawazo yako. Useme kwa watoto wangu watafanya, la, jambo fanya mwenyewe. Baba akifanya nifanye mwenyewe, watoto wako watafanya, utajua kama watafanya. Baba akahusia watoto wake, na nyinyi mkivuna toeni sadaka. Wale watoto wakamwambia inshallah tutatoa sisi, lakini alipokufa babao wakasema mambo baba tupate mwenyewe bwana, sisi tuna family, sisi tuna wake, yenyewe zenyewe la shamba litoshi sisi tuwape watu. Basi akasema sisi tuleuke alfajiri siku ya kuvuna, twendeni tukakate. Wakija maskini tunaambia hakuna chochote, na maskini wajua zile tarehe, wajua siku ya kuvuna. Wakaondoka watoto hawa alfajiri, hata hujapambuka vizuri, wenda kukata kuvuna. Wakifika katika ile shamba, waona shamba silo, shamba lote limeteketea, limekuwa jivu, hawaoni chochote, waona ni jivu tu, nafikiri kumechomwa makaa pale. Na shamba lilikuwa na mazabibu, lilikuwa na tende, lilikuwa na maepo, lilikuwa na matunda, kila siku na matunda, shamba limejaa. Mwenyezi Mungu akaleta moto, akaambia Sayyidina Jibril alichome shamba lote. Wakija akasema labda silo hili, akazunguka akiangalia jirani ndilo, akiangalia mbele nyuma, pembeni zote ni yale yale mashamba, akasema ndilo hili letu bwana. Lakini sisi tumekoseshwa kwa sababu tumetia nia mbaya, tunataka kuwanyima maskini. Ndio hapo wakarudi nyuma, wakamwomba Mwenyezi Mungu. Yasemekana Mwenyezi Mungu aliwabadilishia shamba lao likarudi likawa zuri, na mpaka leo shamba kama hili liko sehemu za Sanaa. Kutoka Sanaa mpaka katika shamba ni kilomita 12.
26 kutoka Swana mpaka Lishamba ni kilomita 26 na liko. Kisha tunaeleza kiswa cha Khawla bintu Thalaba, mwanamke mwema, mwanamke mtukufu, mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu alimtetea mwanamke huyu kwa sababu ya ibada yake na uchaji Mungu wake na dini yake. Maana mwanamke huyu alikosana na mume wake kwa sababu mume wake alipotaka kustarehe na yeye, yeye akakataa. Mwanamke lazima kubali starehe ya mume wake. Mtume asema hata iko mahala gani, hata kama mwanamke apika mikate, mume wake akimtaka lazima akamsikize. Na mwanamke mmoja yote mwenye kukataa, Mtume asema idha daa rajulu mratahu ila firashi faqad la'anata almalaika hatta tusbih. Mwanamke yote akaitwa na mume wake na akakataa, mwanamke kama huyo hulaaniwa na malaika mpaka asubuhi. Huyu Khawla alikuwa kiswali. Baada swala, Aus bin Samit mume wake akamwambia nataka kulala na wewe, kustarehe na wewe. Khawla akakataa, akamwambia si wakati wake huo. Ewe alinyima, basi anti alayya ka dhahri ummi, wewe kuanzia leo ni kama maungo ya mamangu. Na zamani kulikuwa kiitwa dhihar, kumwambia mke wako wewe ni kama maungo ya mamangu. Alipomwambia hivyo, ikawa sasa yule Khawla akamwambia bana, haikupita talaka. Mume akamwambia imepita, haikupita, imepita. Wakaanza kugombana. Khawla bintu Thalaba akaona kesi yake peleke kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia mimi naona ishakuwa ni haramu tu, mume wako asitena kukuingilia. Ah, Rasulullah hakusema talaka, akamwambia ni haramu. Ya Rasulullah, itakuwaje? Mume wangu nampenda. Akasema nampenda mume wangu mimi, mfanyaje? Mtume ambaye kama mpenda, kama humpendi, mambo haya yashakwisha tu. Ya Rasulullah, huyu mume wangu mimi nilikuwa ni msichana bwana, umenifanya nimekuwa mzee, tumbo langu umelifungua, nimekuwa mtu mzima tena. Mimi nilikuwa na familia yangu, nilikuwa na mali, mali yangu imeala yeye, familia yangu siwezi tena kuketi nyumbani. Mtume akamwambia ni haramu. Ndio akamwambia Allahumma inni ashku ilayk, akamwambia Mwenyezi Mungu nakushtakia wewe. Basi akaenda tena kwa Mtume mara pili, akaenda tena kwa Mtume mara tatu, kila mtume ambaye haifai tu. Ule mwanamke kupiga makelele, ya Rabbi, nakushtakia wewe, mimi wewe ndio utanihukumia, mimi nampenda mume wangu, mimi nataka nirudi na mume wangu. Anampenda mume wake, na hii kuonyesha mfano mizuri wanawake kuwapenda. Lakini wanawake sasa ukiwa alhamdulillah, alikuwa yuko jahili, talaka tu shanipa basi, nashukuru Mungu tena ushanifungua, nilikuwa jela. Kuna mtu ameolewa miaka 30, mume wake mwaka ambaye anashukuru, nilikuwa jela, sasa nimetoa jela. Hata utakwenda wapi kutoka jela sasa? Utakwenda polisi basi. Mwenyezi Mungu akateremsha sura kale mwanamke, bahati kubwa mwanamke kama huyo Khawla bintu Thalaba. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kumtaja mwanamke huyu, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, hakika amesikia Mwenyezi Mungu neno la ule Khawla bintu Thalaba, tujadiluka, ajadiliana na wewe fi zawjiha, katika mume wake. Mwenyezi Mungu akamhurumia mwanamke, akaona mwanamke asikitisha bwana, watashtaki ila Allah, tena mwanamke huyo amshtakia Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushtakia wale. Inma ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi namshtakia Mwenyezi Mungu, kila kitu nataka Mwenyezi Mungu. Ndio ile mmoja alikuwa kwa tajiri, akaenda akamwambia tajiri hayuko kwa msikitini, akaja msikitini, yeye kwa tajiri kuomba, akamwambia tajiri kwa msikitini, akaenda msikitini amuona tajiri amena mkono wa Mungu tu. Akasema tajiri amuomba nani? Muomba Mungu. Basi na mimi kwani siwezi maskini kamuomba Mungu, kwa na mimi nitamuomba Mungu mimi. Watashtaki ila Allah, amshtakia Mwenyezi Mungu, wallahu yasma'u tahawurakuma. Mwenyezi Mungu asema alipokisikia ule mjadala baina Khawla na Mtume, mwanamke akakazana kubali, amtaka mume wake. Inna Allah samiun basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikiza sana na ni mwenye kuona. Ila hasa kisa chake amekitoa, Mwenyezi Mungu akamlaumu sana huyu Ausi kutamka neno kama hilo. Kwa nini kusema mke wako ni kama maungo ya mamako? Umesema jambo la makosa, mamako ndiye alikuzaa, mke wako kuzaa. Akamwambia nyinyi mwasema maneno mabaya sana, mwasema urongo, haya ni madhambi uliyofanya ya Aus. Basi adabu yako ya Aus, madamu umesema neno kama ni la uongo, umemwambia mke wako ni kama maungo ya mamako, umesema makosa, hata kama uko na hasira, adabu yako utawatahuri mtumwa. Angalia mtumwa mmoja kama ni wako ama mnunue mwatahuri, tena kama hujamkilia mke wako. Haya ndio mawaidha ya Mwenyezi Mungu.
Utafunga miezi miwili ya kufuatana kabla hujamgilia mke wako. Ikiwa huwezi, utalisha maskini 60, kila maskini kibaba kimoja. Mtume akamsomea Aus, akamwambia muone umefanya makosa, umemwambia mke wako kama maungo ya mamako haya, hata huyu mtumwa. Kama sasa mimi sina mtumwa, mimi na mke wangu tu ndio tufanya kazi za nyumbani. Afunga miezi miwili ya kufuatana. Miezi miwili ukikosa siku moja, hata kwa ugonjwa utaanza mwanzo. Leo kafika siku 59 kwa mgonjwa, utaanza tena alifu. Hakuna kwa wewe siku moja tukakosa. Au sasa kwamba ya Rasulullah, mimi nikikosa chakula mara moja tu sioni tena. Unajua tena wazee sio? Wazee wakiandaa hawajifai, wakishiba pia hawajifai. Wazee wakiandaa hawezi kuinuka na kishiba hawezi kuinuka. Akamwambia basi utalisha maskini 60. Kama Rasulullah, maskini mmoja sina cha kumpa na cha maskini 60 mimi. Mtume akamsaidia, kulikuwa na chakula pale karibu pishi 15, akamwambia hizi bwana utasaidia maskini. Akamwambia Rasulullah, je, katika Madina kuna maskini kushinda mimi? Mtume akamwambia tumia wewe. Mtume akamruhusu atumie, lakini ilikuwa ni hasa ya mtume tu, mwingine asifanye hivi. Ukamgilia mke wako ukampa kisha tutumie sisi maskini. Na kafara hii pia ni kumgilia mke wako akamtana wa Ramadhani. Ukimgilia mke wako usiku kucha muingilie, lakini mtana usimuingilie. Ukimwingilia mtana, basi ujue wewe utatoa, utakuwa mtumwa ama utafunga miezi miwili ama utalisha maskini 60. Ikiwa mwanamke yeye ni kulipa tu ile siku, lakini kafara hii ni kama adhabu, na adhabu atiwa mwanamume. Huyo ndo Khawla. Ndio hata wakati mmoja Sayyidina Umar alisimamishwa na Khawla masaa ya kutosha. Sayyidina Umar amesimama, Amiru Muuminin amsikiza mwanamke, tena alikuwa ni kizee hapa. Umwangalie Khawla wewe, amwambia Sayyidina Umar una nini? Mimi zamani katika siku kazi ukiitwa Kiumari, kisha ukaitwa Umari, kisha ukaitwa Amirul Mu'minina, muogope Mwenyezi Mungu katika raia, man khafa al-mauta khashiya al-faut, mwenye kuogopa kufa basi ogopa kukosa. Akamsimamisha mpaka wale wanajeshi wake na wale Waislamu kwamba Amirul Mu'minina, kizere hiki cha kusimamisha masaa yote. Akamwambia mimi huyu kizere Mungu mwenyewe amemsikia mbingu ya saba, takuwa mimi Umari simsikize? Licha kwa kuwa amenipa ruhusa, hata akaniweka mtana na usiku nitasimama nimsikize, nitakwenda kuswali nirudi nimsikize tu. Hondo Khawla bintu Thalaba. Hii kwa siku tatu tumemweleza kisa chake. Kisha tukamweleza Ka'b bin Malik, tukamweleza Ka'b bin Malik sahaba, yeye na Hilal na Murara. Hawa ni katika maswahaba watukufu sana. Hawa ni katika maswahaba ambao waliotumia ukweli, ule ukweli wao ndio Mwenyezi Mungu akaokoa. Lao kama kutumia ukweli basi hawangeliokoka. Ka'b bin Malik na Hilal bin Umayya na Murara bin Rabia, wote katika Ansari. Kulikuwa na zile za Tabuk, maswahaba walikwenda, wanafiki hawakwenda kwa sababu kila mtu akatoa sababu yake, mimi ni hivi, mimi ni hivi, lakini karibu wanafiki 80 wengine sema. Ka'b bin Malik kwa barabara, yeye na Hilal na Murara. Hilal na Murara kwa wazee. Mtume aliporudi katika siasa Tabuk, alipofika Tabuk kwanza akamuuliza Ka'b wapi? Kuna mmoja akamwambia Ka'b bwana uko huko anajisikia, ujisikiza mwili wake, muangalia mali yake, muangalia ubarobaro wake. Muadha kama amesema vibaya kumwambia mtu wako hivi. Mtume aliporudi Ka'b akasema hakuna lenye kuniokoa mimi isipokuwa nitumie ukweli tu mimi. Mtume alipokuja wale wanafika kaja kuomba msamaha, sallallahu, mimi nilikuwa mgonjwa, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa, lakini alipokuja Ka'b, Mtume akamwambia Ka'b, mbona kwenda katika vita? Ka'b akamwambia kweli, kama sallallahu, sikwenda tu, sina sababu yote. Tena nilikuwa na ngamia wengi, nilikuwa na nafasi, nilikuwa na nguvu, lakini sikwenda tu. Mtume akamwambia, ukuja kwenye vita, basi nenda bwana. Uamuzi, judgment yako mpaka itoke kwa Mwenyezi Mungu wewe. Bali wale watakaodhuru nafika kama nyinyi mshakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Kaabi alipokuwa nyumbani, jamaa zake akamlaumu, kwani ukimdanganya tu Mtume ungeomba msamaha? Kaambia kama sisi marongo. Je, watani wako? Akaambia watani wangu wameninio, wametumia kweli wawili, Hilal na Murara. Akaambia basi madamu wametumia kweli, mimi nitatumia kweli, kwa sababu kweli utakuokoa. Mtu akikweli kuokoa. Kama ule mmoja Hajjaji alikuwa khutba, Hajjaji bin Yusuf, Hajjaji yule alikuwa penda kuua hata ni ajabu. Watu walioua 120,000 bila sababu. Chakula chake ilikuwa haoni raha kama hakuwa yeye. Hata kama hukufanya lolote, akikuona ndiye amekasirika tu, mkateni kichwa chake. Akikualika nyumbani, akitopeka yeye atakuwa. Tena ameua hao, na kuna wengine wako jela ngoja siku yao tu. Yeye kazi yake ni kuua Hajjaj bin Yusuf. Siku moja kwa khutba, mwenda bwana mmoja akamwambia Hajjaj, tena zikwisha bwana za swala. Wewe toa khutba ndefu tu. Hajjaj akasema mtieni ndani. Mtieni ndani. Jamaa akasema la haula, huyu Hajjaj hapigiwi ngoma uteza akipigiwa. Huwa bila sababu, akipata sababu ya mtu kumkabili mbele za watu. Mtieni ndani, wakati wa ndani. Jamaa zake ya huyu kama kutoa maini tu huyu ndio ana salama. Wakaenda kazungumza na Hajjaji, watu ndio kukwambia kwa ule mwandazimu. Unajua siku hizi watu tumia design hiyo, mtu akiua kwa mwandazimu tu ule, akipiga kwa mwandazimu watu wamepetrika ndani ya hospitali, mtu ana akili akafanya mwandazimu. Leo watu ndio siku hizi huonga pesa tu, daktari akamwambia ni mwandazimu, basi kumbe ana akili timamu. Jamaa kama Hajjaji huyu alikukabili mbele za watu mwandazimu. Hajjaji akasema mimi niko tayari, akikubali kwa mwandazimu basi mimi nitamsamehe. Jamaa akaenda kumwambia jela, Hajjaji akikuuliza unazimu mbele na wazimu basi utasalimika. Kama sitakusema urongo bwana, mwenye na akili yangu tuone basi unazimu, siwezi kusema urongo mimi. Akaitwa bwana Hajjaji akamwambia wewe unazimu? Kwamba la bwana, mimi sina azimu na akili yangu timamu. Hajjaji kama si vile umeniambia ukweli, basi na wewe nenda zako. Wakati mmoja Umar bin Abdul Aziz alikuwa na msikitini, akamwona mtu akamruka. Ule mtu alipomruka ile jeshi lake, ule mtu akaanza akamtukana bwana. Akaanza kumtukana, wewe mambo gani? Wewe unazimu Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ni khalifa. Ambaye wewe unazimu? Jamaa akamshika bwana. Akamchukulia hatua kumtukana Amirul Mu'minina. Umar bin Abdul Aziz akamwambia la, usimninio, usimchukulie hatua, ameniuliza tu moja nimjibishe. Unazimu? La, sina wazimu. Basi si swali tu, jawabu lake hilo. Na urongo mara nyingine ukutongea, ukisema urongo utatongea. Kama mtume wakati mmoja alikuwa mwanamke, babake akamwambia mwanangu ana maradhi ya mbalanga, kumbe hana mbalanga mtume tu. Mtume akamwambia basi inshallah kama hana ndio atakuwa nawe. Sio umemdanganya mimi? Mnaambia ana maradhi ya mbalanga naye hana. Kama nao basi, lakini kama hana atakuwa nayo. Ule baba akirudi nyumbani ama mtoto wake ngozi yake yote sharibika, mbalanga imetoka nyeupe nyeupe kwa sababu ya urongo. Ka'b bin Malik akasema ukweli mpaka Mwenyezi Mungu akaweza kuteremsha aya mbili za kumtetea yeye akisema, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja min Allah illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha tawwabur rahim. Aya 118 sura Tauba. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekubalia toba watu kama hawa wamecheleweshwa, akaitwa akaambia toba yako ishakubaliwa. Tena akapata mitihani siku 50 haruhusiwi kuzungumza na watu, siku 50 la salamu wala kalam, hakuna maneno. Akikuja mtu salamu tumwangalia tu, hakuna. Mke wake amwambia amwepuke, fikiria wewe usizungumze na watu, ni taabu kubwa, lakini akastahimili na akafaulu kwa sababu ya ukweli. Basi mtu akiwa ukweli ndio Mwenyezi Mungu asema hadha yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum, kwa kweli siku ya kiyama ndio utafaa, na ukweli hakuna tena siku hizi. Siku hizi watu wote ni warongo. Mababa udanganya watoto wao, utasikia baba mdanganya mtoto wake, nyamaza nitakununulia askrimu, nyamaza kwa chochote, nyamaza kwa jambo fulani, kumbe mdanganya bure. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwona mama amwambia mtoto wake, nyamaza nitakupa tende. Mtume akamwambia mtoto akanyamaza. Mtume akamwambia mpe tende. Akamwambia la Rasulullah, nakudanganya mama, namdanganya mtoto. Mtume akamwambia mpata madhambi. Akamwambia na madhambi. Wakati mwingine Mtume alikuwa kila mwida akamwambia mwana mmoja, Mtume akamwambia karibu ule bwana, asante bwana, umeshiba, asante umeshiba. Mtume akamwambia usikusanye mawili bwana, usikusanye ndana ukaondoa ule tu hapa, umeshiba nini wewe una ndaa? Mwingine alikaribishwa mahali kula, sema asante bwana. Basi akatoka enda zake, akifika sasa kwa nini singelikula tu asante za nini? Akaanza kupiga makofi tumbo lake, mbona mmeshiba?
Tumeshiba nini wewe? Basi Ka'b bin Malik alisema kweli, Mwenyezi Mungu akasema ya alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Kisha kaeleza Luqman, ambaye kwamba Luqman al-Hakim, huyu alikuwa ni mtu ana hikma mpaka Mwenyezi Mungu akatoa hikma zake. Alikuwa na hikma zaidi ya 70, wengine wanasema zaidi ya 70,000. Na huyu Luqman alikuwa ni mtu wa huku kwetu, ni mtu wa Afrika, atoka sehemu za Sudani. Tena kana nubiyan, alikuwa ni mnubi, kabila yake ni Mnubi. Wanubi ni watu wako Sudani, wako na wapi? Na Uganda, sehemu za Arua wako na wale Wanubi ni watu ambao kwamba hata ni watu weusi, wajua Sudani tena. Lakini alikuwa na hikma, maneno yake kwa maneno ya akili. Alimwedhia mtoto wake mpaka mtoto wake ile nyumba yake ikapasuka kafarambani. Alikuwa na maneno, wewe mwenyewe akisema kama tunasema maneno yake mengi ya hikma. Kisha tukaelezea al-Maida, meza. Tukaeleza nini? Meza. Kuna meza ya chakula ilishuka kutoka mbinguni wakati wa Nabii Isa, wale wafuasi wake walipokuwa wamefunga siku 30. Maana mitume wamefunga, Nabii Isa amefunga siku 30, Nabii Musa amefunga karibu siku 50, Nabii Daudi siku akifunga siku akila, Nabii Ibrahimu kila siku tatu akifunga, Nabii Nuh alifunga siku zote, isipokuwa siku ambayo kama ni haramu kufunga. Wakataka meza ya chakula itoke mbinguni. Nabii Isa akakataa sana, akaambia sitaki kuombea dua, sikaombea dua, meza ikashuka kukanusha Mwenyezi Mungu ukapata adhabu. Akamwambia la, tunataka sisi tutulie, tule, nyoyo zetu zitulie, tujue kwamba Mwenyezi Mungu ametukubalia na tuwe ni mashahidi. Nabii Isa akavaa nguo yake maalum, ana nguo wakitaka kumwomba Mwenyezi Mungu vaa nguo lake, naye akapiga raka mbili akalia, akamwambia ya Rabbi, Rabbana rabbana anzil alaina maidatan minas samaa, Mungu teremsha meza kutoka mbinguni, takunu lana idan li awwalina wa akhirina, iwe ni siku ya Idi. Akataka meza iteremshwe iwe ni siku ya Idi tena, aya tamika ni miujiza, warzuqna wa anta khairu raziqina, na uturuzuku hakika kwa ni bora mwenye kuruzuku. Hapo Mwenyezi Mungu akamwambia, qala Allahu inni munazzilu alaykum, mimi nitaiteremsha meza kwa nyinyi, lakini fama yakfur ba'du minkum fa inni uadhibu adhaban la uadhibu ahadan min alalamin, lakini mwenye kukanusha Mwenyezi Mungu basi mimi nitamwadhibisha adhabu, sijamwadhibisha mtu yote. Toba meza ya chakula ikashuka na mawingu, wingu moja liko chini, moja liko juu. Chakula chenyewe kuna samaki hapo, kuna karibu samaki hapo, samaki 7, wengine sema kuna mikate 5, wengine sema mikate 7. Tena kwenye samaki kumewekwa siki, kumewekwa chumvi, kumewekwa saladi, kumewekwa hichi, kumewekwa hichi. Hapo hapo kuna asali, kuna tini hapo, kuna samli, kuna nini. Meza ikashuka, wakawa watu hula, lakini ikawa na masharuti. Sharuti yake ufai kuchukua kupeleka nyumbani, kula kumaliza wata pale pale, wala ufai kuweka kesho. Basi jamaa akahula. Mwidha akamba siku moja siku ya matajiri, siku moja siku ya maskini. Mwidha akamba sasa wateni maskini. Wale watu wakafanya khiana. Walipofanya khiana Bani Israila, basi Mwenyezi Mungu akawaambia nini? Walikuwa karibu 1300, wakawa Mwenyezi Mungu akawabadilisha bila kufanya khiana ile meza, wakalala, wakiamka wakawa nguruwe na mayonda. Watu wote wakawa nguruwe. Binadamu analala mke yake akiruka ni nguruwe. Wakiruka siku kama nguruwe huzunguka katika mji na ula mataka mataka namna nini. Baadaye Nabii Isa akawaona, akakusanya nguruwe wote. Binadamu ashakuwa nguruwe. Tena akaanza kuita kwa majina fulani, ule nguruwe utika kitu namna hii, fulani utika kitu namna hii, fulani. Basi wale wakazunguka, Nabii Isa alilia sana, na wale nguruwe binadamu akanguruwe wakaanza kulia, kisha baadaye wakafa wote. Baada ya kufa ardhi ikafukuka, wakaingia ndani. Kwa hiyo ni kisa cha Maida. Kisha tukaeleza ihyaul mauta, kuhuisha waliokufa. Tukamweleza Nabii Ibrahim namna gani aliweza kuhuisha waliokufa. Nabii Ibrahim alimwomba Mwenyezi Mungu, arini kaifa tuhil mauta, Rabbi arini kaifa tuhil mauta, nioneshe mimi huisha vipi waliokufa. Mwenyezi Mungu akamwambia, awalam tu'min, huamini? Kama qala bala walakin atmainna qalbi, kitaka roho yangu itulie. Mwenyezi Mungu akamwambia, fakhudh arba'ata min at-tayr, tukua ndege wanne. Kiswahili kiko katika Suratul Baqara aya 60. Nabii Ibrahim akachukua ndege wanne kama wale tuliosema, wengine sema alikuwa ni tausi na kurabu na jogoo, wengine sema na ndiwa. Kuna khilafu tena za wale wanyama waliosema wale, wengine sema ni yule tai. Nabii Ibrahim akachukua ndege wanne akawadinda. Baada ya kuwadinda vichwa akaweka kando, kisha wale ndege akawakata zipande zipande namna hiyo. Baada yake akawa mix, akatanganya tanganya na damu zao na mabelebele yao. Kisha baada yake Mwenyezi Mungu akamwambia weke katika majabali manne, katika jabali la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia haya, thumma duhunna yatina kasaya, kisha waite hao ndege. Nabii Ibrahim akaanza kuita haya, jogoo, tausi, kurabu, tai. Basi Mwenyezi Mungu akaonyesha muujiza, wale ndege wenyewe wajiunganisha wao wenyewe, lile gula huku lina huku, gula huku, kila mnyama kwa kiungo chake. Kikia bele moja liko huku na ule mwenyewe uko kule, ile bele litatoka itakwenda kwenye pale, ikiwa tumbo lake liko huku litatoka tumbo litarudi. Yaani wale wanyama wenyewe wakajiunga, zito nazo yeye. Baada ya kisha Mwenyezi Mungu akamwambia thumma duhuna, kisha wale ndege wakaanza kutembea tena bila vichwa. Ndege wanne hao, kurabu, jogoo, tai yule, tausi, au wakatembea wakaenda kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim vitu ameweka hivi, kila ule mnyama akajua kichwa chake kipi, kila mnyama akajua kichwa chake ni hivi. Ndio wakati mmoja jua alichukua kuku kupeleka sokoni kuuza. Alipofika njiani, yule kuku mmoja akakimbia. Alipokimbia jua akamwambia, sikiza kuku bwana, kama hutaki nikuuze basi rudi zako nyumbani, nenda kwenda zako, rudi zako nyumbani tu. Mara nyingine alikuwa na kuku na watoto, ule mamao akafa. Alipokufa jua akasikitika sana, wale watoto wa kuku akawasha kitambara cheusi. Akaambia, kwa nini sema wana matanga hawa? Ili mtu aje kwa pole jua alofiliwa ni hawa. Basi Nabii Ibrahim akawaita wale ndege na wale ndege ndio wakaja, na ndio tukaeleza namna gani alivyojadiliana na Numrud. Numrud bin Kanaan ulikuwa ni mfalme, akajadiliana na Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim hamwezi Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alikuwa na hujjatun aqliya, hujjatun naqliya, hoja za kiakili na hoja za kunakili. Ana hoja zote. Unajua watu wengine Mwenyezi Mungu hawapa akili, hakusoma lakini wakana akili kwa kweli. Na wengine amesoma lakini akawa hawana akili. Na wengine akawa amesoma na akili wanayo. Kuna watu ganyika, kuna wengine wana akili utafikiri wamesoma. Kuna wengine wamesoma lakini hawana akili. Kuna wengine hawana zote. Hawana akili, hawana kusoma. Basi hao tena haya. Watu kwenye magunia tupe baharini tena. Ukusoma na akili huna. Lakini Nabii Ibrahim akamshinda na Mwenyezi Mungu akamletea nzi, jeshi lake lote likaliwa na nzi huyo. Jeshi zima nzi, atakupigana na Mungu yeye. Mungu akamletea nzi akafa. Na yeye bwana mkubwa Numrudi, nzi moja akaingia kwenye pua, akaingia kwenye bongo lake, basi tena. Ikawa maisha yake miaka 400 nzi uko kwenye bongo, miaka 400 uko ndani tu. Tena wadia, wajua wale nzi gani uko ndani hapo. Akakuja piga mpaka wale mtu akakasirika tena. Ule mfanyakazi wake akachukua rungu, mara kupiga mkono mmoja kitambara, akamaliza. Basi akamaliza, sisi darasa tumemaliza inshallah taala. Inshallah mpaka hapa tumekoma, tutasikiza tarehe. Sheikh Ustadh Umar naye atazungumza kwa muhtasar, baadaye tutaeleza masala ya zaka, kwa sababu sasa tunakabiliwa na zakatul fitri. Tutaka kuelezea kwa tafsiri. Wengine wauliza, je, kutoa pesa yafaa ni kiwango gani? Wengine tuuliza, je, tukapata watu wawili yafaa? Na